Tu yeye zaidi zaidi hapo labda atakushika makalio kidogo hivi, unaweza ukamvua zake hata suruali imebakia boxer ile imesimama, yani lazima tu ule mzee mashine atasimama. Maana kwa ni suruali tu inanitamanisha, je kiingia huku umemkatikia, umefanya hivi, umefanya hivi. Takiwa chukua limao, limao linabana kweli uke kwa muda mfupi. Huku hivi anza kulana naye denda kwanza, pole pole. Akishapiga magoti wewe njoo kwa nyuma hivi mbinukie. Shambinukia hapo, kashapiga magoti hapo, atumii nguvu hapo, utafanya wewe utafanya. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu vitamu vya usiku wa mahaba? Langu jina Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya usiku wa mahaba kama hivi. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vya usiku wa mahaba, na leo katika kipindi changu nitazungumzia jinsi ya kufanya mapenzi kitandani na mwanaume mgeni, mwanaume mpya, yani ninachomaanisha mwanaume mpya huyo ambaye umempata siku hizo hizo mbili tatu, first one mnaenda kufanya mapenzi na umegundua kwamba huyu mwanaume ni mwanaume mwenye pesa au mwenye kazi yake yenye hadhi. Unaona kama bahati kumpata, yani huamini. Unajua kuna mwingine anasema hivi kanitongoza kweli au? Kwa hiyo inakuwa inatokea kama hivyo. Zipo staili nyingi ambazo kampa. Kwanza, kitu cha kwanza, siku hiyo unapoenda kukutana naye jitahidi sana. Jitahidi kuwa msafi kwanza. Kama unajijua maumbile yako pia huwa hayabani. Hayaleti ile wanaita ngengo ta ngengo ta. Wengine wanasema kwamba nini mnato. Bana ngengo ta. Kwa hiyo takiwa chukua limao, limao linabana kweli uke kwa muda mfupi. Chukua yale maji ya limao, japo yanauma yale. Hebu chukua yale maji yako ya limao, kamua zako kwenye kikombe mama. Umeshakoga vimaji hapo mbali mbali hapo, ukamue. Ukimaliza chukua, jikoshee, jitawazie, ingiza ingiza huku hivi katika sehemu zako za uke nini, kabla dakika 5 utakuta pamebana mbamba mbamba kabisa, patakuwa pamesinyaa fulani hivi, kwa sababu limao ina asili ya kuvuta kitu na kubana kabisa. Kwa ukitoka hapo sasa, umeshajiandaa mwenyewe, umeshakoga mwenyewe vimaji vyako mwenyewe, unaondoka. Ukifika huko hapo ushaifanya hiyo mpaka ukafike huko ndo kunazidi kuamba kuwa kugumu sana. Tena hiyo limao wanaitumia hata wale ambao wanaokuaga wanajiuza wako bleed. Kwa hiyo anajiona kwamba sitaki leo bleed itoke, nataka nitumie hili limao ili bleed yangu ikate, nende labda nikampe mapenzi mtu fulani. Inatumika limao kwa vitu vingi. Kwa hiyo ukishafika kule, kitu cha kwanza, huyo ni mtu ushamuona ni mtu mkubwa, ushamuona ana pesa zake. Usikurupuke haraka haraka tu kufika kuvua. Jiweke na wewe kikubwa. Unapokutana na mkubwa jiweke kikubwa. Ukifika cha kwanza anza kuchezana naye, kucheza na yeye kwanza. Anza kulana naye denda kwanza, pole pole. Na ukifika sometimes unaweza ukafika kama kuvua, unaweza ukavua kama unabeba kijimtandio chako kwenye pochi kama unacho. Ukifika unaweza ukaenda bafuni tena ukavua, ukachukua nani kijimtandio chako ukajifunga vizuri ambacho ni kilaini kiko namna hii. Ukifika pale unakaa unamkalia, yani uwe na mbwembwe za hatari, kwa sababu wewe si kuna kitu unataka agande, kwa sababu wanaume wenye pesa au wanaume wenye hadhi zao, wenye kazi zao, mara nyingi huwa anaweza kukutongoza, amekutamani tu, anataka labda apite mara moja kisha aende kushoto. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ili agande ndio fanya hivi ninavyokuambia. Utamshikashika nini kwa maneno, yani uwe mtundu sana kuliko hata yeye. Unatakiwa umzidi akili, umzidi nguvu. Fanya mnyonye, fanya hivi, rudi, fanya hivi, ikiwezekana mvue viatu vyake polepole. Acha tu nikuvue usipate tabu. Acha, yani jifanye wewe unamchukulia kiukubwa zaidi. Unajua wanaume ni kama watoto, utakapomchukulia kwa ukubwa zaidi utamtengenezea Upendo zaidi. Alikuwa amepanga kupita sasa, mbona kama nikae kae kwanza nimwangalie mazingira yake. Maana mwanaume kwa mara kwanza anapokutana na mwanamke anakuwa anamuogopa ogopa, anamwangalia mazingira yake, anakupima. Anza kukuangalia mazingira ya nje mpaka ya ndani, afa anakuja kukuangalia mazingira ya mapenzi yako yakoje. Huwa wanataka vitu adimu. Unaweza ukamvua viatu vyake pembeni, kama ana vijisoksi vyake ukavua ukaweka pembeni. Ukimaliza hapo mfungue shati polepole, huku unampa maneno ya kumsifia. Yaani nashukuru sana kukupata. Yaani wewe ni handsome boy, wewe ni mzuri. Si unamsifia sifia, ni ionekane tu wewe unajipendekeza sana kwake kuliko yeye aliyekutongoza. Ukimaliza hapo unaweza ukamvua zake hata suruali, imebakia boxer ile imesimama. Yaani lazima tu ule mzee mashine atasimama. Akisimama unaweza mbona kwa ni suruali tu inanitamanisha, je kiingia? Hamna, usiwe na wasiwasi. Wana kauli zao utasikia, bwana usinipambe hivyo bwana, sio nini, yani design fulani hivi. Kwa utakavyozidi kuwa unaongea naye maneno mazuri, maneno matamu, utamkuta anazidi kujaa yule mzee wa watu. Usimuonyeshe shida zako mbele haraka haraka. Kuna mwingine anakutana naye tuna mtu wa hivyo, ameshamgundua huyu hela anayo, mawe anayo, tayari anaanza kujielezea, kodi yangu mimi imeisha, nini na nini, ili yule mzee tu atamke, kwa sababu ameshagundua na hela, atamke nitakulipia na nini na nini. Usianze kutanguliza habari za hela, habari za shida pale. Pale kwanza unatakiwa ujiweke juu, jifanye kabisa kama unaishi hata apartment ambayo unalipia hata kwa mwezi 250,000 3. Usijifanye kama umetoka uswahilini. Jiweke juu. Yaani ukikutana na mtu ambaye yuko juu na wewe jiweke juu, muwe sawa. Lakini usijishushe akakuona kama unajishusha sana, akajua kama amechukua mtu fulani hivi ambaye ni mshamba. Kwa hiyo utafanya pale, utamwandaa, utamshikashika, ukimaliza usimwache apande mwenyewe kitandani. Wewe dada, kama una nguvu labda liwe libonge, usimwache apande mwenyewe kitandani. Apandaje mwenyewe kitandani? Ushagundua hapa mawe yapo na huyo ni afisa. Hebu jitahidi, jitume. Si unataka mtaka cha uvunguni sharti ainame. Jitume, mnyenyue. Kisha mnyenyua, mlaze pale. Kisha mlaza, ukiwezekana kitambaa chake cha jasho unamsponji sponji, pole nyingi za kazi baby. Mke wangu mwenyewe hajawahi kuniuliza za kazi. Kila siku natoka kazini hata sijawahi kuulizwa, lakini huyu ananiuliza za kazi, mume wangu nzuri, vipi, poa. Yani mbona unaonekana una upendo na ukarimu hivyo? Lazima atakwambia hilo neno kwa sababu kuna hali fulani umeshamuonyesha una ukaribu naye sana, kama unamjua sana, kumbe mmekutana first one. Unaonekana una ukaribu na upendo. Asema yani sijui tu kwako, yani nimejikuta na hisia sana na wewe na nini na nini. Hapo unavoongea naye, hakikisha unachezea chezea ndevu, kichwa kipo kwenye kifua chake, sio unaongea naye umelala pembeni ueleweke. Ongea ukiwa kichwa kipo kifuani, unachezea chezea ndevu zake zile. Kwa hiyo unamuona tayari, atakwambia vipi, safi, unapenda nini? Weza hata ukamuuliza uliza maswali katika mapenzi, kipi unakipenda zaidi? Unapenda nikufanyie nini? Wewe unapenda nifanye mapenzi kwa mfumo gani? Kama kuna kitu ambacho unamchimba umgundue kipi anapenda ili ufanye zaidi anachokipenda, mara mbili anachokipenda. Unapenda nini zaidi kwenye mapenzi? Mimi napendaga hivi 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 hivi, umenielewa? Kwa hiyo unakuwa unaenda unazidi kumsoma. Kwa utakapofanya naye mapenzi, alikwambia anapenda labda kunyonywa, utafanya zaidi ya hicho, utaongeza na ubunifu wako ambao mwenyewe kichwani. Yaani mwanamke akosi ubunifu kwenye mapenzi. Kisha gundua huyu mwanamke ana pesa, ongeza ubunifu ili agande tu. Kwa hiyo utamwandaa hapo, ukimaliza utafanya naye mapenzi. Usimchoshe, usimwache yani akajichosha akili yake. Yaani mfanye yeye kama mtoto fulani hivi, yani malaika fulani. Kwa hiyo utalala naye hapo kwa mapenzi matamu. Atashangaa kuona uke wako umebana, atakuja ashangae aseme, he, nilivyokuangalia nilikuona kama yani wa kawaida, kumbe uko hivi, hujatumika kabisa. Kwa hiyo Utakavyosema yani haujatumika kabisa, nakwambia yani huko yani kitu new tayari. Wanaume wanapendaga sana kitu kilichokuwa kimebana, huwa wanaamini kwamba hichi kitu hakijatumika. Kumbe kuna wanawake wako tu hivyo automatic wameumbwa hivyo, unakuta anaweza akatumika sana, lakini ukikuta bado mashine yake iko vizuri kabisa. Na mwingine anaweza hata asitumike sana kihivyo, lakini ukakuta mashine yake mbovu. Wengine tu wameumbwa hivyo, wengine ni kwa ajili ya kufanya sana, ila wengine wako automatic wameumbwa hivyo yani. Kwa hiyo atakapokusifia pale, asante, yani mimi nimetulia, jiongezee na kujisifia, yani nashangaa tu kwako, yani mimi mwenzio mambo ya wanaume si mpenzi, maana niko busy sana na kazi zangu nini. Hakuuliza unafanya kazi gani, hata kama ni mama ntilie, we dada usimwambie mama ntilie kutwa nzima unalipwa 3,000. Sasa atakudharau, ataona kumbe huyu cheap, nikimpa hata shilingi 10,000 inamtosha. Anaweza akawa na hela na asikupe hela. Ndio maana kuna baadhi ya wanawake wanasema jamani, wanaume wenye hela hawatoi hela. Hawatoi hela kwa jinsi ulivyoenda wewe ndo anaweza asikupe hela, wewe unaendaje kujishusha? Anakuuliza unafanya kazi gani, unamwambia eti mimi nafanya mama ntilie. Mama ntilie yenyewe sio yako, ya kusaidia saidia kuosha vyombo, kupeleka chakula. Anaona huyu kumbe bei rahisi, hela yake hatoi. Wewe umeshajipandisha, kwanza umejikoki, umeenda vizuri mwenyewe, uke wako umebana safi. Afu unamwambia unafanya kazi ya mama ntilie, anakudharau. Unaweza hata ukamwambia mimi nafanya kazi supermarket sehemu fulani, nafanya kazi hoteli fulani. Anaona kumbe huyu sio mdogo, huyu naye mkubwa. Kwanza kashangaa kufanya naye mapenzi hapo, kuchomoa 200,000 3,000, haoni tabu. Lakini unamwambia mimi niko kwenye mama ntilie. Anasema huyu shilingi 10,000 inamtosha. Mama ntilie kutwa shilingi ngapi? 3,000. Wengine wanalipa 3,000, wengine 4,000. Haya, hoteli ambazo kubwa kubwa kidogo ndio 5,000. Anajiuliza nikimpa 10,000 si siku mbili kazi yake au siku tatu. Kwa hiyo inamtosha na ataona nyingi. Wewe jipandishe, ndipo mwanaume naye atakupandisha. Ukishajishusha, mwanaume atakushusha zaidi. Hasa wewe umeshakutana na mtu profesa ana mahela yake, umemwangalia tu, huyu kwa muonekano wake ana hela, yuko vizuri na nini. Unashindwa kumpa ile staili amazing ambayo utamvuruga na kumchanganya. Kwanza watu wenye hela waga hawapendi kuhangaika hangaika. Yaani watu wenye hela ikaeka kitandani sana hapana. Yaani ukiona huyo mtu anaekaeka sana na anayo hela, basi mtundu sana wa mapenzi huyo. Lakini wengi wao hawapendi kuhangaika, ameshachoka, anawaza kazi tu, ni muhasibu mwingine, anawaza mambo mengi. Kwa hiyo mwache relax, mwache alale tu hivi, wewe upande juu. Na ukishapanda juu usimpe kazi ya kupambana sana. Pambana wewe sasa, nenda rudi, unaenda juu unarudi, unarudi chini, unaenda juu mwenyewe unarudi chini. Pambana kumpa hiyo staili, pambana naye, alafu wewe jifanye, yani kuwa mjanja zaidi kuliko yeye. Huku unafanya, huku umemchumu, huku umefanya hivi, huku umemkatikia, umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi. Usitumie nguvu, yani asitumie nguvu kabisa mzee wa watu, kwa sababu ana hela na anahitaji heshima. Jitahidi mpaka ajue, he, huyu mtu niliyompata. Umesoma, hujawahi kufanya na mapenzi na mwanaume akimaliza, wewe umesomea chuo cha mapenzi nini? Wewe kabila gani? Hujawahi kufanya na mwanaume afa nakuuliza, hivi wewe kabila gani? Ukimwambia mimi labda si Mnyamwezi nini? Jamani, nilijua labda mtu wa Tanga alikozaliwa mapenzi, kwa sababu kitu ulichofanya hapa mimi enjoy sana, yani sijawahi kuenjoy kitu kama hiki. Inatokea. Lakini vile vile zampa na staili nyingine. Zipo staili nyingi. Staili nyingine pia humchoshi sana kiivo. Unaweza ukamwambia inuka mzee pole pole, ukamnyanyua pole pole kabisa, ukamwambia piga magoti hivi. Anapiga magoti hivi. Akishapiga magoti wewe njoo kwa nyuma hivi, mbinukie. Shambinukia hapo, kashapiga magoti hapo, atumii nguvu hapo, utafanya wewe, utafanya hivi. Tete tete ndete ndete. Wewe ndio utakuwa unajitahidi kujituma, kujileta kwake. Yeye yani relax tu. Yeye zaidi zaidi hapo labda atakushika makalio kidogo hivi, basi ili ampe chance ya kuwa anaenda anarudi hivi. Sasa usimwache akajichosha sana. Matokeo yake anaweza akachoka sana, akaja akavaa akasahau hata kukuachia pocket money ya kutosha. Kwa sababu ushamchosha afu umemvuruga tu. Fanya hivyo, utakuja kuniambia, utakuja kupewa hata gari bila wewe kujua. Sema he, mwanaume huyu nilijua atapita tu njia. Mwanaume wa watu kaganda, Ikiwezekana hata na chumba akupangie. Kwa leo niishie hapo jamani.